Uko vizuri kabisa.
Tunamshukuru Mungu sana.
Mambo ni mengi kwenye michezo yanaendelea, lakini Simba mko zenu Rwanda kwenye pre-season. Kinachoendelea mchungaji unakiona. Mmecheza michezo miwili hadi hivi sasa, lakini mna alama zenu mbili kwenye kundi lenu pale. Tathmini yako sasa kwa kinachoendelea huko Rwanda, maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba kikosi chenu sio kizuri kwa kile ambacho kinaendelea Rwanda.
Sisi tulichofuata kule tumefuata fitness ya wachezaji na tumefanya jambo zuri, tumejua kwamba mapungufu yako wapi, wapi pana mapungufu, wapi mwalimu inabidi arekebishe. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kwenye mashindano yale imetusaidia sana kama klabu kujua kwamba matatizo yako wapi, kuliko ile unaenda kwenye mashindano bila kuwa na bila kujipima na kujijua kwamba mapungufu yako wapi. Tushajua mapungufu yako wapi, hasa sehemu ya ufungaji na mapungufu ambayo naona mwalimu atafanyia kazi kwa sababu kashayaona, kuliko kaingia kwenye mashindano bila ya ligi kuu au klabu bingwa barani Afrika au tarehe 12 bila kujua kwamba mapungufu yako wapi.
Kwa licha ya kwamba matokeo sio mazuri kama watu wanavyosema, nyie Simba mnakiona kile ambacho kimewapeleka kule Rwanda.
Mwalimu ana jicho lingine tofauti na sisi washabiki. Sisi tunatamani tumuone labda Dumbi anatupia, kumbe mwalimu yeye ameona kitu kikubwa zaidi kwa kupitia yeye. Na anaona kabisa kwamba kwa wachezaji hawa, huyu akicheza na huyu, akicheza na huyu, atapata muunganiko mzuri, timu itafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana ukuta mwalimu hana shaka. Sisi washabiki shaka yetu tulikuwa tunaona watu wafunge, ndio hiyo shida yetu sisi mashabiki. Lakini mwalimu ana jicho lingine la tofauti kabisa na jinsi sisi tunavyoona. Kwa hiyo kitendo cha Simba kwenda Kagame kitasaidia sana kupata fitness ya kwenda kushindana katika mashindano yanayokuja ambayo yanaanza muda si mrefu.
Performance ya wachezaji wenu sasa, mchungaji, tukianzia hapo, licha ya kwamba mmesema mnachokiangalia ni fitness, mwanga wote mnauona kwenye hii pre-season ambayo mnaifanya huko?
Ndio, kwa sababu sisi kwanza tuna timu yetu. Timu yetu ni ile ambayo ilikuwepo toka muda wote. Sisi kilichofanyika kule ni kwamba ni wachezaji ambao wengi walikuwa hawachezi na wachezaji wapya. Sasa ukishakutana nao hao katika mashindano yote wanavyocheza, ni lazima pawe na mapungufu kwa sababu hawajawahi kukaa muda mwingi. Ukiangalia sana wachezaji ni wageni, wamekuja na wamecheza hii mechi ni ya pili. Jana kilichofanyika ni kwamba aliingiza tu wachezaji wao wazoefu kipindi cha pili. Sasa kuwapata hao wageni na hao wa zamani tena unakuta muunganiko tena inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba Simba wana timu yao, walichofanya wale ambao wamesajiliwa wapya na wale ambao kwa wachezi ndio ambao wametumika kwenye Kagame ili kuweza kupata muunganiko. Sasa mwalimu sasa ndio atadonoa kuna hao waliocheza na wale wa zamani, ni muingize yupi ni mtoe yupi. Simba wana timu nzuri na mwelekeo wa Simba ni mkubwa sana tunakoelekea.
Ino Loemba mko naye toka msimu uliopita, performance yake mwendelezo wa performance yake akiwa huko Rwanda inaanza kutia mashaka kwa baadhi ya mashabiki. Ukipita kwenye peji ya Simba pale wanazungumza, lakini pia wachambuzi wanaenda mbali zaidi na kusema Ino Loemba sasa hivi hayuko kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatazamia kukiona kutoka kwake. Umeionaje performance ya Ino Loemba?
Wachezaji, kuna wachezaji inabidi wape subira, yani wape muda. Mfano ulimwona mchezaji kama Okello alikuja mechi za mwanzoni na kufanya vizuri. Na watu wakaanza kusema huyu ndio aliyetoka Vipers. Lakini alipopewa muda amekuja kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo huyu Innocent bado tuendelee kuwepo naye. Atatusaidia sana. Kuna wachezaji wana adapt, wanachukua muda. Sio wale moja kwa moja wanaingia kwenye muunganiko. Kwa hiyo tuendelee kumsupport kwa sababu mmoja dirisha dogo. Mwisho wa siku atakuja kufanya vizuri. Na ndio maana unakuta mwalimu bado anamng'ang'ania kwa sababu ashaona kwamba ana kitu. Tuendelee kuheshimu taaluma za wenzetu ambao wamesomea mpira, ambao wanajua kabisa huyu mchezaji ana kitu fulani. Kwa hiyo tukiendelea kutegemea hivyo tutafanya kitu kizuri kuliko sio washabiki kuanza kuwashusha morali wachezaji wetu. Kitendo cha kwanza kusema huyu hafai, na wanasikia hizi habari zinawashusha morali, mwisho wa siku wanakuja wanapotea. Kwa hiyo tuendelee kusupport wachezaji wetu. Mwalimu ndo anayejua kwa sababu yeye ndo kazi yake, aisomea kazi hiyo. Kwa hiyo tuendelee kuwasupport wachezaji wetu.
Kiu ya wanasimba ni mshambuliaji. Tulishuhudia msimu uliopita eneo la ushambuliaji kidogo lilikuwa linawapa shida baada ya kuondoka Jonathan Sowah kutolewa kidogo kuwekwa kando na uongozi, akabakia Selemani Mwalimu peke yake. Ameletwa Ibrahim Doumbia ambaye mchezo wa kwanza watu wakaanza kumsifia kama Victor Osimhen, wakawa wana matarajio makubwa sana kutoka kwake. Mchezo wa pili pia hajafunga. Mentality za watu zimeanza kuwa tofauti. Wewe umemwonaje Ibrahim Doumbia na unaona na mwanga kuelekea msimu unaokuja kuwapa wanasimba kitu ambacho mmekikosa msimu uliopita?
Exactly. Yaani mchezaji ambaye anaonekana na kitu. Ukiona mtu anagongesha mwamba huyo striker. Na ukiona mchezaji hagongeshi mwamba huyo sio striker. Yaani ukiona mchezaji anagongesha mwamba kwamba huyo ni bahati lakini analenga goli. Kinachotokea kwamba anagongesha, huyu ni striker mzuri. Nimeona mechi ya juzi na ya jana, huyu ni striker mzuri na atafanya makubwa ndani ya Simba. Ni ile muda tu. Ndio wale dakika za mwisho wanasema atusamee. Hawa hawa ndio wanageuka wanaomba tusamehe jamani, wanapiga magoti. Huyu ni mchezaji mzuri, tunaye kumpa muda, mechi bado zipo.
Mashindano bado yanaendelea, atakuwa mkombozi ndani ya Simba Sports Club. Yeah.
Imani yako kwa namna ambavyo
Yeah. Ana atafanya vizuri zaidi kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye bado umri wake ni mdogo. Kama umri wake ni mdogo, atatupa kitu ndani ya Simba. Mechi mbili huwezi kumpima mtu moja kwa moja ukasema kwamba huyu ni mbovu. Hapana. Bado tunaendelea kumpa wakati. Baada ya kumpa wakati, tutakuja kushuhudia hata mambo ambayo tukutarajia. Kwa hiyo mimi ni striker mzuri, haiwezekani mtu akatoka kufunga magoli 17 kwenye ligi akawa MVP afu leo aje hapa useme ni mbovu. Hiyo sio sahihi. Tuendelee kuwapa wakati.
Lakini ligi zinatofautiana.
Zinatofautiana, lakini kwa mechi zile za Kagame huwezi kumhukumu. Bado kwa sababu kuna wachezaji bado itafikia ndani ya Simba ambao ni mastreka, ni wazoefu viungo ambao wako ndani ya Simba. Watamlisha, atakuwa anafunga, watatoa assist, atakuwa anafunga. Kwa hiyo ni wakati tu atafanya mambo makubwa ndani ya Simba Sports Club.
Libasse Gueye jana alikuwa na performance bora licha ya kwamba hakufunga goli. Baada ya kuingia yeye kuna uhai ulionekana kwenye timu yenu. Hiki ndo kimeonyesha kwamba ile pressure ambayo mlikuwa nayo mashabiki baada ya kusikia taarifa kwamba Libasse Gueye anaondoka Msimbazi.
Oura pamoja na Libasse wale sisi wale tayari washatudhibitishia kwamba ni wachezaji ambao hakuna doubt. Shida ilikuja ni hao wageni. Wale hawana shida, ni wachezaji ambao wanakupa kitu. Kwa hiyo kwa muunganiko huu watafanya mambo makubwa. Sio yeye tu, hata yule Kelvin Nashon anaonyesha ana kitu kikubwa, ni muda tu. Hao watu watafanya mambo makubwa, watu hawataamini. Sisi tunachofanya au tulichofanya ni kwenda kwenye Kagame ambaye inaonyesha mazoezi yetu. Umeona, ndio hiyo shida. Lakini ingekuwa tuna hawako open, tumejifungia, yote asingesemwa.
Mmejifungia
Umeona, sisi tumekuwa wazi, ndio maana kota anasema. Na kuwa wazi ni kwa jambo zuri, kwa sababu watu ndio wanaopima timu yao na mwalimu anaona makosa kwa wapi. Kwa hiyo hii pressure kusema kwamba watu wafanye vizuri, wafanye nini, na wafikia na watafanya vizuri. Mechi mbili hatuwezi kutoa hukumu moja kwa moja. Bado tuendelee kuwapa muda.
Wanaenda mbali zaidi, wanasema ujio wa Shalulile Young Africans ni kama umewapa pressure kubwa upande wa Simba, mchungaji.
Ni kweli Shalulile ni striker mzuri na kuna timu yote ambayo ya Afrika Mashariki hata Afrika ungeanza kudoubt kuhusu uwezo wake. Uwezo wake tumeona kwenye klabu bingwa misimu yote na akichukua ubingwa wa Afrika, tumeona uwezo wake kwenye ligi ya South Africa. Kwa hiyo uwezo kumkataa Peter Shalulile, ila tu shida inakuja kwamba anaweza asiadapt na wenzake, ndio shida tu inaweza kaja. Mazingira akamkataa au mfumo wa mwalimu akamkataa, ndio shida ambayo inaweza katokea. Lakini uwezo ukasema kwamba eti yule mchezaji ni mbovu. Hapana, ni mchezaji mzuri na Yanga wamefanya usajili bora. Katika wachezaji ambao Yanga usajili wamefanya bora kwangu mimi, mchezaji yule wamefanya usajili bora sana. Sana sana, ni mchezaji mkubwa na sijajua huyo Yanga hela wamezitoa wapi kwa msajili yule bwana.
Hujajua?
Hela wamezitoa wapi?
Lakini na nyie mlikuwa mnamhitaji.
Tajiri yupo.
Bado hujanisoma. Yaani Yanga kumsajili yule, mimi mpaka sasa sijui wametoa wapi kwa sababu yule bwana kafanya jambo kubwa sana.
Wameweka wazi ni usajili wa JSM.
Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye na sio. Peter hakuna timu ambayo ilikuwa haimtaki.
Na nyie pia mlikuwa mnamhitaji.
Exactly. Lakini wenzetu wametuzidi, waweza kumchukua mchezaji ambaye ni bora sana katika Afrika. Na kwa klabu bingwa ambayo Yanga ataenda kwa kupitia huyu mchezaji, kama atakuwa katika performance nzuri na wachezaji waliopo, mfano kama kina Okello watakuwa katika ufiti wao, na wale wazee wawili wale wenye masharafa, kuna wazee wawili wale wenye masharafa wale wazee nao kama watakliki, kwa sababu wale kama wamebeti, kwa sababu tuje kuwaona.
Wazee?
Tunamsemea Peter kwa sababu tumemuona, tunawaka naye. Kama yale mazee naye atakliki, watakuwa na timu bora sana.
Unaona Yanga wakiwa na timu bora.
Kwa sababu yale mazee si ya mazoefu. Na klabu bingwa kuna sehemu inabidi sasa mtu mzoefu ndo amue mechi. Si ndio hivyo? Mechi inakuwa ngumu sasa, tekniki za mtu ambaye ana uwezo mkubwa ndo aweze kuamua yeye kama yeye. Kama yale mazee nayo yatakuwa vizuri, wakiungana na huyu watakuwa na timu nzuri sana. Na ukimkataa Peter kwa sababu kaenda Yanga, wewe utaonekana sasa una matatizo. Ni mchezaji ambaye tumemuona leo afanya Afrika, wenzetu wametuzidi kwa yule, wamembahatisha na ni mchezaji mkubwa. Sasa kama ata adapt na wenzake watakuwa na timu nzuri sana.
Mchungaji, mlikuwa mnamhitaji Peter Shalulile na Young Africans pia wakaingia kwenye hilo bato baada ya Simba kusemekana mmeshindwa kulingana na pesa ameiweka mezani. Hii inakuwa ina maana gani kwa upande wenu? Wanasema nyie kwenu mna maneno mengi kuliko vitendo kama upande wa Young Africans.
Yaani katika swala la usajili ni kugombania. Atakayewahi ndio huyo huyo. Wao inawezekana wamewahi, wamempata. Lakini sio kusema kwamba Simba hawakuwa katika mbio, walikuwa katika mbio. Hizi mbio za usajili hata unaonaga Ulaya huko. PSG, Madrid wanaweza wakamgombania mchezaji mmoja akawini, na wenzetu walichofanya wamewini, wamempata mchezaji ambaye ni mzuri zaidi. Sasa shaka langu, je, ataingia katika mfumo hiyo tu ndio tunaotaka. Mazingira atazoea, ndio hiyo tunaosubiria. Lakini kwa Rekodi ni mchezaji bora sana.
Hadi hivi sasa usajili wenu na Young Africans wa Yanga unawatishia sana?
Kwa kwetu umekidhi matakwa ya mwalimu mwenyewe. Sasa mwalimu mwenyewe yupo, wale mwalimu hayupo. Ni kwamba wamesajili wachezaji ambao wao wamewachukua mpaka mwalimu aje wazoee. Na ndio tukaenda mbali tukasemeje, Simba amejaribu kuchukua wachezaji ambao ni matakwa ya mwalimu mwenyewe kwamba huyu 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 huyu. Na ukiangalia wengi ni vijana. Kama wengi ni vijana, unawapa muda wa miaka hata miwili mbele kuja kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mwalimu wa Simba ameangalia kitu cha muda mrefu, na falsafa ya Simba ni ya muda mrefu. Wenzetu wamekuja kwa plani ya muda mfupi, ndio hiyo wamechukua watu kama wale. Kwa sababu ukichukua jamaa yule anatoka Komoro mwenye masharafa na yule kutoka Ligi 1 sijui Ufaransa.
Kuna MVP pale, kuna Thomas Kola.
Tumewaona ya. Sasa na yule kutoka Zambia ni wachezaji ambao sio mimi sijawahi kuwaona na mimi nasema Peter. Sasa kama watapata muunganiko huo mzuri ndani ya Yanga Afrika na hao waliopo watafanya makubwa. Wamejaribu kuleta usajili mzuri zaidi. Na sijajua kwamba ni ile kupita Jangwani, sijajua ni nini.
Imewapa
Inawezekana labda wakaamua tu wasajili, lakini wamesajili usajili sio mbaya, ni mzuri. Sisi tuna tabia moja ya shabiki ambayo mambo inabidi yashapitwa na wakati. Inabidi sisi mashabiki wote tuwe watu wa mpira, kwa sababu kuna watu wanatusikiliza. Kitu kizuri kiseme, kitu kibaya kikatae. Sasa wewe mwenzako kwa sababu ni Yanga yote mabovu, ya Simba yote mabovu, sasa inaonekana sasa wewe sio mtu wa mpira. Tunazungumzia mpira, sasa tuzungumzie kitu kingine. Mpira lazima uzungumzie ukweli, kwa sababu mpira hauchezwi gizani, unasema hadharani. Leo unakuta mtu mwingine mpaka mapovu anamtoka, yule mbovu, yule mzee, si na nini. Hiyo sio sababu ya msingi. Tuone je atafanya makubwa. Nikwambie kuna usajili ulipita Aziz Ki. Aziz Ki hakuwa anakuja Simba. Lakini bahati mbaya akaenda Yanga. Na alivyoenda Yanga akafanya vizuri. Lakini tulimuona kabisa ni mtu ambaye ataenda kufanya nini? Ataenda kufanya vizuri. Na akaenda kufanya vizuri Yanga Afrika. Na safari tunaona tena kuna usajili umefanyika ambao sisi tunaona kawaida, lakini wenzetu utakuja kuwasaidia. Mimi nakwambia kweli, utakuja kuwasaidia. Sisi kuna sehemu tunasajili sawa, lakini kuna sehemu sisi tuko active sana kwa hii miaka minne kama Yanga Afrika.
Kama wao.
Kuna vitu inabidi tuangalie. Mfano kama Okello. Okello inaonekana Simba anataka kwenda Simba. Lakini yule bwana leo ambaye inabidi afungiwe yule engineer kwa sababu ndio msumbufu yule. Yule TFF wangemfungia kwa ile shutuma kipindi kile masaa 72. Ishi tupate ahueni. Mimi nakwambia ukweli. Yule bwana alipotoka AFCON akapitiliza moja kwa moja Uganda.
Akapotelea huko.
Akaja na huyu bwana mdogo huyu.
Allan Okello.
Hivi kweli sisi wana Simba imefikia hatua eti mpaka yule kijana eti anavaa miwani anatufanyia hivi kweli? Si dharau hiyo. Ni dharau kubwa.
Anaonyesha madhara.
Akamleta na bahati mbaya amemleta dirisha dogo. Amekuja ameperform. Sasa utakataa vipi? Kaja dirisha dogo, dirisha dogo kapata magoli zaidi ya 10 na dirisha dogo. Si unaelewa? Na kama usajili wake umefanya vizuri. Leo hii tena wanatoka yule bwana. Wamepanda first jet. Na naona wanakunywa si vidude gani sijui kwenye vidude fulani hivi, vidude fulani hivi kwenye vikombe wanakunywa. Wako na bosi wao yule wanakunywa kwenye ndege, wanaenda wanarudi tena na Peter. Sasa Peter amekuja pale ndio striker. Kwa hiyo pale watakuwa na huyo Mukelo, watakuwa na huyo Peter na bodaboda yeye katoka kupona, si ndio hivyo? Una uhakika moja bodaboda atarudi katika kiwango chake. Lakini bodaboda naye kama atakuwa fiti naye ni msumbufu. Nisikiza maneno. Bodaboda pamoja na Peter na huyo Okello, yale mazee mawili yale mimi siyafikiri, siyawekei sana mahesabu sana. Sababu ile sina wakanayo, sijawahi kuwaona.
Kwa sababu hujawaona.
Yale mazee nayo kama atakliki watafanya vizuri sana sana.
Mchungaji
Juzi kwenye mazoezi watu wanaangalia. Ni viongozi wapya, benchi la ufundi wakwambia ni wachezaji, wakwambia ni wachezaji.
Mili nyumba.
Ile lingine nakula kuku wanne nasikia. Kubwa kweli kweli kutoka Morocco na masharafa hivi.
Na wanasema bado wawili pale. Na wanasema bado wawili.
Nani Yanga? Kwamba bado ndio wanataka wengine tena?
Wawili.
Wale hawatoshi.
Hawajamaliza.
Wanataka ongeza wengine. Hawajamaliza.
Umesikia mchungaji, kuna taarifa imeanza kusambaa GSM anatua tena kwa Feisal Salum Feitoto. Kijana ambaye mlikuwa mnamhitaji sana. Taarifa hizo sasa hivi ndio zinazosambaa hizo.
Huu ni uharibifu. Ni uharibifu.
Uharibifu wa nini?
Wakama wanamfuata Faisal ni uharibifu.
Uharibifu wa nini mchungaji?
Wanachofanya sio sawa. Watulie kama wamefanya usajili watulie sasa wanataka nini tena? Unajua mambo haya, wewe niambie kitu kimoja. Haya mambo kunafikia hatua sasa watu wanasajili ile sifa.
Kwa hiyo Yanga wanafanyia sifa sasa.
Sifa na tamaa. Sio unaona bana? Ambayo tamaa unakuta haya hazina maana yoyote. Sasa wale jamaa madevu wale wawili wa nini? Ile mijamaa hiyo. Unajua ile jamaa nimeangalia.
Ukiangalia na wachezaji wetu tofauti, midudu mikubwa kweli kweli. Sasa wanachukua na wengine tena wa nini? Sio mchukua Peter watulie.
Watulie.
Ila Simba.